بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1442، katika darsa ya risala Al-Maqalatu Al-Mufida شرح حديث جامع في العقيدة لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia الثالثة قوله ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن. فيه إثبات أن السماوات والأرض ومن فيهن ملك لله سبحانه وتعالى. ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن. Hapa unakuthibitisha kuwa hakika mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa lahu azza wa jalla sharikun fil mulk wala fi miqdari dharratin. Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika na yeye katika ufalme wake huo, hata katika mfano wa mdudu chungu, yani hata kitu kidogo, hakuna yeyote ambaye ana ushirika katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali almulku kulluhu lillah, ali ufalme wote ni wake yeye Allah. Yudabbiru amra almamaliki kaifa yasha, apeleka jambo la wale anaowamiliki vile anavyotaka yeye. Yakhluqu wa yarzuqu, yumitu wa yuhyi, yaqdi wa yunafidhu, yu'izzu wa yudhillu, wa yakhfidu wa yarfa'u, la radda lihukmihi wala mu'aqqiba liqada'ihi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeumba na kutoa riziki subhanahu wa ta'ala, ndiye anayefisha na kuhuisha. Yeye ndiye anayeweka kadari yake na kuipitisha. Yeye kile anachokitaka huwa humpa izza na utukufu anayemtaka na kumdhalilisha anayemtaka, humshusha anayemtaka na kumnyanyua anayemtaka. Hakuna anayeweza kurudisha hukumu yake anapohukumu subhanahu wa ta'ala, wala hakuna wa kukosoa kile atakachokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo usifanyie hivi, fanya vile, hakuna. Atakachokipitisha kitakuwa, hakuna anayeweza kukosoa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال ابن القيم رحمه الله: إن حقيقة الملك إنما تتم بالعطاء والمنع والإكرام والإهانة والإثابة والعقوبة والغضب والرضا والتولية والعزل، وإعزاز من يليق به العز وإذلال من يليق به الذل. قال تعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akieleza haya asema, hakika ule uhakika wa ufalme, uhakika wa kumiliki hutimia akiwa yule anayemiliki hutoa na akitaka huzuia, humkirimu anayemtaka na kumdhalilisha anayemtaka, akamlipa jaza njema yule aliyefanya mema na kumwadhibu yule anayekosoa na kumtesa, kasirika na kuridhia, kumweka amtakaye kuwa kiongozi na kumngoa amtakaye, kumpa izza yule anayestahiki izza na kumdhalilisha yule anayestahiki kudhalilishwa. Kisha akataja aya ya Ali Imran, Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha, sema ewe Allah uliyemiliki ufalme wote, wewe humpa ufalme umtakaye, watanzi'u al-mulka mimman tasha, na humuondolea ufalme umtakaye, watu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, na humtukuza umtakaye na humuangusha ukamdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, khairi yote iko mikononi mwako, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni mweza wa kila kitu, subhanahu wa ta'ala. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl, wewe huingiza usiku katika mchana na mchana katika usiku. Watukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy, na humtoa hai kutokamana na maiti na humtoa maiti kutokamana aliye hai. Watarzuqu man tasha'u bighairi hisab, na unamruzuku umtakaye bila hisabu. وقال تعالى يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، vinamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala vilivyomo katika mbingu na ardhi, kila siku yeye yumo katika mambo. Mambo gani? Yaghfiru dhanban, usamehe dhambi, wayufarriju karban, na kumpa faraja aliye katika majanga, kampa faraja, wayakshifu ghamman, kamuondolea mtu dhiki aliyokuwa nayo, wayansuru madhluman wayakhudhu dhaliman, humnusuru aliyedhulumiwa na kumpatiliza dhalim, wayafuku aniyan, na wale ambao ni watumwa, mara ukamuona mtu amewachwa huru, wayughni faqiran, akamtajirisha maskini, wayujbiru kasiran, na yule ambaye amevunjika moyo na mambo yake yamesambaratika akamuunganishia, wayashfi maridhan, na mgonjwa akampa shifa, wayuqilu athratan, akasamehe yule aliyeteleza na kukosea, wayasturu auratan, na ustiri wale anaowastiri aura zao, wayuizzu dhalilan, na mdhalilifu akampa izza, wayudhillu azizan, na yule anayeonekana mtukufu akampa udhalilifu kwa hikma zake na uadilifu wake, wayu'ti sa'ilan wayudhhib wa yadhhabu bidawlatin wa ya'ti bi ukhra, humpa yule mwenye kuomba akaondoa nchi akaleta nyingine, mara ghafla nchi imeondoka, mara imekuja nyingine. Kwani kumepita dua ngapi katika tarikh? Kusikia daulatul Umawiya kaanguka, ad-daulatul Abbasiyya yaanguka, ad-daulatu kadha kaanguka, yaje nyingine kianguka nyingine. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika huu ulimwengu. Wayudawilu al-ayyama baina an-nas wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, yawmun laka wa yawmun alayk. Siku zabadilika tu. Alaykum salam. Siku nyingine, alaykum salam.
Siku nyingine zaenda vile unavyotaka wewe, siku nyingine kinyume. Wayarfa'u aqwaman, na huwanyanyua watu, wayadha'u akharin, wengine kuwaangusha. Yasuqu almaqadir allati qaddaraha qabla khalqi as-samawati wal ardi bi 50,000 aam ila mawaqitiha, avuta yale makadirio aliyoyakadiria kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, akayavuta katika nyakati zake yatokee kama anavyotaka yeye. Fala yataqaddamu shay'un minha wala yataakhar, hakuna chochote kinachotangulia au kuchelewa. Bal kullu minha qad ahsahu kama ahsahu kitabuhu wajara bihi qalamuhu ونفذ فيه حكمه وسبق به علمه فهو المتصرف في الممالك كلها وحده. Allah subhanahu wa ta'ala vyote vile vinavyotokea katika ulimwengu amevidhibiti kama vilivyodhibitiwa katika kitabu chake, kama ilivyodhibiti na kuandika kalamu na kupita hukumu yake na kile kilichotangulia katika ilmu yake. Fahuwa almutasarrifu fil mamaliki kulliha wahdahu, yeye ndiye anayepeleka vile anavyovimiliki vilivyoko chini yake katika viumbe vyake vyote, yeye ndo anapeleka mambo yao. Tasarrufu malikin qadirin qahirin adilin rahimin tamil mulk, huvipeleka kupeleka kwa yule mfalme aliye na uwezo na nguvu na uadilifu na mwingi wa rehma, ufalme uliotimia. La yunazi'uhu fi mulkihi munazi', hakuna mtu ambaye aweza kushindana na Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake kabisa. Wala yu'aridhuhu fihi mu'aridhun, wala hakuna anayeweza kumpinga kumfanyia upinzani Allah subhanahu wa ta'ala. Fatasarrufuhu fil mamlakati dairun baina al-adli wal ihsan, namna anavyoupeleka huu ulimwengu ndio milki yake yazunguka baina ya uadilifu na kuwafanyia wema waja wake. Kwa hiyo ikiwa waona kuna jambo limekupata wewe halikufurahishi katika maisha yako, ujue ni kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake, na ndani yake kuna kheri kubwa, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Na ukiona jambo limekupata la kukufurahisha, jua jambo moja, kuwa kile kinachokufurahisha ni ihsan kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekufanyia wema. Wal hikmati wal maslahati wal rahma, na kupeleka kwake mamlaka yake kwa pita katika hikma na maslaha na rahma. Fala yakhruju tasarrufuhu an dhalika, kule kuupeleka kwake ulimwengu hakutoki nje haya: uadilifu, wema, hikma, maslaha, rahma. Wallahi hili ukilifahamu wapata utulivu mkubwa sana wa moyo, kwa kila jambo linalotokea katika ulimwengu ndani yake kuna uadilifu wa Allah na wema wake Allah. Kwa usimwangalie mtu amepata mtihani kama wanavyotumia neno baadhi ya Waarabu wakamwambia wallahi ma yastahili, hastahili huu kufanyika hivi. Hii ni kama kupinga kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma baligha katika kila jambo linalompata mwanadamu, lazunguka katika uadilifu, wema, hikma, maslaha na rahma, maslaha na rahma. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وإيمان العبد واعتقاده بأن الله سبحانه وتعالى الملك لا ند له يقتضي إفراده وحده بالعبادة وإخلاص الدين له. Mja kuamini, kuitakidi kuwa Allah ndiye mfalme, hana mshirika na yeye katika ufalme wake. Hili la beba ndani yake kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada Ukamtakasia amali zako zote. إذ كيف يعتقد أنه وحده الملك الذي بيده الأمر ثم يلجأ إلى غيره؟ Vipi, uliona wapi kuwa mtu aitakidi kuwa Allah peke yake ndiye mfalme anayemiliki kila kitu, mambo yote yako katika mikono yake, kisha aelekea kwa mwingine? Yawezekana vipi? Wewe waamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfalme anayemiliki kila kitu, uenda kumuomba maiti. Sasa yule yomiliki nini? Hamiliki chochote. Ama waenda wavilishwa hirizi, avaa hirizi mkononi hivi, ambiwa hiyo itakufanyia kadha. Ifanye nini katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ifanye nini? Ikiwa kweli wewe waamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye al-Malik, vipi tena uende ukapelekea ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, shida zako ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na waamini kuwa Allah ndiye mwenye kumiliki? Aina imanuhu bi anna Allah huwa al-malik alladhi biyadihi mulku as-samawati wal ard? Iko wapi imani yake mtu huyu ya kuwa hakika Allah ndiye mfalme ambaye katika mikono yake una ufalme wa mbingu na ardhi? وهل هذا الغير الذي يدعى يملك شيئا لنفسه أو لغيره؟ Na je, huyu mwingine anayeombwa pengine labda amiliki chochote, amiliki chochote huyu kwa ajili ya nafsi yake au kumnufaisha au kumdhuru mwingine? Hana anachokimiliki. Kwa nini umpelekee sehemu katika ibada mtu huyu? هذا وقد تكرر في Quran الكريم بيان أن تفرد الله بالملك لا شريك له دليل ظاهر على وجوب إفراده وحده بالعبادة. Imekuja mara nyingi katika Quran tukufu bayana ya kuwa hakika kule Allah kuwa ni peke yake katika ufalme wake, hana mshirika na yeye, ni dalili ya wazi ya uwajibu wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Dalili ya wazi kabisa. Qala ta'ala, fata'ala Allahu al-malikul haqq, ametukuka Allah mfalme wa haki. Kisha akasema nini? La ilaha illa hu rabbul arshil karim, hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, Mola mlezi wa arshi tukufu. قال وأن عبادة من سواه ممن لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا حياة ولا موتا ولا نشورا أضل الضلال وأبطل الباطل. وقد ورد في Quran آيات عديدة تقرر هذه الحقيقة وتجلي هذا الأمر. نكوى إبادة ya kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe ambavyo havimiliki juu ya nafsi yao, wacha wengine havimiliki juu ya nafsi yao madhara wala manufaa wala uhai wala umauti wala kufufuliwa. Ibada ya kuwapelekea hawa ni upotofu mkubwa na batil kubwa, hakuna mfano wake. Na imekuja katika Quran au zimekuja aya kadhaa zinazolibainisha hili au hakika wa jambo hili na kuliweka wazi. Qala ta'ala: wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wamechukua badala yake miungu ambayo haiumbi chochote, bali hiyo miungu inaumbwa. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, wala haijimiliki nafsi zao madhara wala manufaa. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, wala haimiliki mauti wala uhai wala kufufuka. Hivi hii sifa yatoka kwa yoyote katika wale wanaomba pasi na Allah? Hii sifa ziko kwa miungu yote hawa wanayoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi sifa ziko kwao. Anayeabudu sanamu akiambiwa maneno haya ni sawa kabisa, na anayeabudu mti pia akiambiwa hivi ni sawa kabisa.
Anayeabudu jua na mwezi. Maneno haya ni hivyo hivyo, kila kinachoabudiwa pasi na Allah, hizi ndio sifa zake. Hakijimilikii nafsi yake madhara wala manufaa wala uhai wala umauti, wamiliki chochote kabisa, albatta. Kadhalika wenye kuwaomba mawalii, wanawaita mawalii katika makaburi, mtu akaenda kaburini akamuomba maiti, yule maiti hamiliki chochote, hajimiliki nafsi yake madhara wala manufaa, wacha kukumilikia wewe. Waqala ta'ala yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl, huingiza usiku ndani ya mchana na mchana ndani ya usiku. Wasakhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk subhanahu wa ta'ala. Ufalme wote ni wake yeye. Amedhalilisha jua, mwezi, vyote vyatembea katika njia aliyoipanga yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna anavyotaka yeye. Huyo ndiye Allah Mola wenu mlezi, ufalme wote ni wake yeye. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na wale mnaowaomba pasi na Allah hawamiliki ufuko wa kokwa ya tende. Tende ushakula ukaifungua ndani, ile kokwa ya tende, ile konde ile, juu yake huwa ina kifuko kama kifuko hivi. Nafikiri mara nyingine wakiona huwa wakitoa wakitupa, wengine hata akili. Kile kifuko chaitwa qitmir. Hawa Allah asema hata kile pia hawamiliki. Wacha kwenda mbali, kile pia hawamiliki. Sasa watamiliki nini hao? Hawamiliki chochote. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu mnayowaomba nayo. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata ingelikuwa wasikia hawawezi kuwaitikia maombi yenu, hawawapi chochote. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama wataikanusha hiyo shirki mnaowafanyia. Allah akaita kule kuwaomba wasiokuwa yeye nini? Ni shirk. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na mjuzi anayekupa habari hizi nani? Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-khabir, akupa habari za uhakika. وقال تعالى قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. Kwa ukiangalia hizi aya zote utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aonyesha ufalme wake uliotimia, na kuwa vile mnavyoviabudu pasi na Allah havijimiliki nafsi zao, wacha kuwamilikia nyinyi madhara wala manufaa. Na hii ni dalili ya wazi kuwa yule aliye na ufalme kamili ndiye anastahili ibada. وقال تعالى قل ادعوا الذين زعمتم من دونه, waombeni hao mnaowadai pasi na Allah. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum, hawamiliki kuwaondolea madhara nyinyi, wala tahwila, hata kuyabadilisha yale madhara kidogo wakayahafifisha pia hawamiliki. Unajua kuna kule kumiliki kubadilisha, ikiwa hawezi kuondoa basi abadilishe kutoka hali moja kwenda hali nyingine kidogo, yana afadhali, pia hawamiliki. Ya nini basi waombe pasi na Allah? وقال تعالى قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. Hawamiliki hata mfano mdudu chungu mbinguni wala ardhini. Wama lahum fihima min shirk. Tayib, hawamiliki, labda pengine mtu anaweza kusema labda wanashirika, pia Allah asema hawana shirika yote. Wama lahu minhum min dhahir, mtu anaweza kusema labda wasaidia, pia hawamsaidii Allah na chochote, hataki msaada wao. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala, hii aya imekata mizizi ya shirki kabisa. La hawamiliki, la hawana shirika, la pia hawamsaidia Allah subhanahu wa ta'ala, hata muombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yamliku shafa'atu, wala hakuna yoyote anayemiliki shafaa indahu illa liman adhina lah, isipokuwa yule ambaye Allah atampa idhni. Na ndiyo aya inayofuata, wama lahu minhum min dhahir. Allah akakata mizizi ya ushirikina katika hii aya kabisa. Ay la yamliku mithqala dharratin istiqlalan wala yamlikuhu ala wajhi almusharaka Bal la yamliku al-insanu fi hadhihi al-hayati shay'an illa bitamliki Allahi lahu, kama taqaddama fi qawli ta'ala tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Kwa mwanzo hamiliki mfano hata wa mdudu chungu peke yake hamiliki, na pia hamiliki kwa wajhi wa musharaka, bimaana hashirikiani na Allah katika kumiliki hicho kilichotajwa, mfano mdudu chungu. Bali mwanadamu hamiliki chochote katika huu hai isipokuwa Allah atakapommilikisha, kama tulivyotangulia kutaja katika tafsiri hii aya hapa mbele. Waman la yamliku fi hadha alkauni wala mithqala dharratin la yajuzu an yusrafa lahu shay'un min alibada, kile ambacho hakimiliki katika huu ulimwengu hata mfano wa mdudu chungu haijuzu kupelekewa chochote katika ibada. Idhil ibadatu haqqun lilmalik alazim walkhaliq aljalil warrabb almudabbir lihadha alkaun la sharika lah azza sha'nuhu wa 'azuma sultanuhu wa ta'ala jadduhu wa la ilaha ghayruhu. Ibada ni haki ya huyu mfalme mtukufu muumba, Mola mlezi wa walimwengu wote, anayepeleka huu ulimwengu, hana mshirika na yeye, mwenye izza, ufalme wake ni mkubwa, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu wake hapana Mungu mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Abdul Razzaq akataja hapa tarifa ambao tutamalizia darsa, sema raaitu marratan fi ihda ad-duwal rajulan jawaza 60 sanatan wa fi unuqihi tamimatun. Nilimuona siku moja katika mojawapo wa nchi, Sheikh alikuwa yatembea da'wa nchi mbalimbali, sema nilimuona bwana mmoja umri wake umepita miaka 60, shingoni amevaa hirizi, jirizi hivi shingoni. Wa min i'jabihi biha ja'alaha min fawqi thiyabihi, na kule kujiona nayo ile hirizi yake anavyoipenda akaiweka juu ya nguo yake haswa. Jamaa huvaa hirizi siwazificha. Huku kwetu jamaa akivaa hirizi haificha, kwa sababu ajua wazi mshirikina, ajulikana huyo mshirikina, ataambiwa huyo mshirikina. Hata jamaa zake pia wale ambao wenyewe wafanya fanya shiriki zingine, lakini pia ataambiwa wewe mshirikina, umuita hivyo. Yuenda kwa jamaa wapigiwa mapuza huyo. Sema hivyo. Aibu. Watu hufanya vituko hivi na balaa hizi za kishirikina huzifanya kwa siri, hawataki kuonekana. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah 'allamul ghuyub. Allah yajua. Lakini huyu mzee akaona mi yangu iko nje ya nguo haswa. Walkathiru yukhfiha, wengi katika wao hujificha. Faqultu lahu limadha ja'alta hadhihi fi unuqik, sema Sheikh, nikamuuliza mbona umeweka hili jirizi hapa kwenye shingo yako, kuna nini? Qala min ajli annaha tudirru rizqa alayya, hii yaniletea riziki, yavuta riziki. Amini usiamini, hivi sasa wacha huyu mzee huyu, pengine ni mtu wa zamani. Sasa hivi kuna kampuni haswa zimeundwa kwa ajili ya kutengeza bangili za bahati, na kuna watu waenda kununua. Jamaa hununua haswa, ati lile bangili ukilivaa mambo yako yote, na wanaouza wamevaa tai na suti bwana, tai na suti, jamaa amepiga hivi enda kuuza. Usifikiri ni wale wazee wa mahando wa kwetu hapa, mahando ruka ruka, sijui hivi piga piga kayamba, sijui vitu gani. Jamaa tapeli wa wazi wazi, watu tai na suti, azungumza Kiingereza huko Europe wauza hivi vitu, kisha watungiwa visa. Nilikutana na mzee mmoja nikamsaidia, akaniambia nitakupa kitu utonisahau nini, akanipa hii bangili nikaivaa, mambo yangu akawa mazuri, mara nikaipoteza tena. Wote watoa story hivyo hivyo, ziko clip zao story. Nilivyoipoteza Mambo yangu akaharibika, nikapata tabu, nikakutana na rafiki yangu akaniambia mbona wapata tabu? Akamwambia leo nilikuwa na hivi hivi na hivi, sijui kampuni. Ah, kumbe hujui kuna kampuni fulani yauzwa. Nikaenda nikanunua, mambo yangu akarudi vile vile. Hivi ndio watu wanavyokoniwa na kutapeliwa. Ikiwa unataka kusoma tauhid utatapeliwa namna hii. Na ndio maana mtaona mkizunguka mabao yameandikwa kazi, kupandishwa cheo, mwajulikana mpenda vyeo nyinyi. Angejipandisha yeye cheo akawa mganga number 1. Aanze yeye kujipandisha cheo awe yuwazungumzwa dunia nzima, mganga number 1, atoka Sumbawanga, atoka Mombasa, sio atoka wapi, huyo mganga number 1. Aanze yeye kujipandisha cheo awe mganga mkubwa kama mkweli. Lakini wewe atakupandisha wewe, wewe una ngazi upandwa tu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya yote. Ukamwona mtu ampiwa kigogo na yuamini chafanya kazi, ambao ukitia mfukoni, kila ukikutana na bosi wako eti ya mkono mfukoni ukishike hivi, unayoyataka atafanya. Sasa umeona jamaa ya mikono iko hivi, kuna hani wewe na mtia mkono, mwisho yule bosi, wewe nini wewe na kutia tia mkono mfukoni? Awajua bosi, toka hapa, afukuziliwa mbali, aonekana hana adabu. Ampewa kigongo cha 40 akitia mfukoni na hiyo atie. Wallahi shirki yamfanya mtu mjinga sana. Wallahi ghabawa ghabawa. Almuhim, maskini huyu mzee amevaa irizi, amekaa hapa. Sheikh Abdurrazzaq asema, namuuliza kwa nini, asema hii anivutia riski. Warubama i'taqada ba'dhum mithla dhalika fi subhati, na wengine tasbihi ile atembea nao aitakidi ile tasbihi ndio yamfanyia mambo, plastiki atembea nayo aona ndio inamfanyia mambo, akitaka jambo lake tasbihi yake ndio yamfanyia. Wako wapi? Sallallahu alaihi wasallam. Fabillahi hal fahima man yaqulu mithla hadha alkalam madlul isma Allah almalik? Billah alaykum, huyu kweli amefahamu anayesema maneno kama haya madlul na ufahamu tunaoelekezwa nao na jina la Allah al-Malik? Hadida yualliquha fi unuqihi ya'taqidu fiha annaha tudirru alayhi rizqan. Aina al-uqul? Kichuma amekiangika kwenye shingo, aitakidi ndiyo kinachomvutia riziki. Kichuma. Akili jamani zimekwenda wapi? Na leo utaona watoto wadogo wamefungwa kikuku cha chuma kwenye mguu. Kwa nini mwamfunga yule mtoto kikuku cha chuma ili afukuza majini? Basi majini hawaendi kwenye mashumbe kule kule kwenye kuuzwa skrepu, kuna chuma nyingi kule, hawafiki huko, sio? Watu wa skrepu majini waogopa kweli nyinyi. Cheni mambo yenu bana. Hadha min alghaba wa nasallallahu alafiyata wassalam. Wamwona mtoto anzaliwa achorochoro mashizi kwenye uso. Kuna ni jamani kuchora watoto mashizi kwenye uso? Hawajua akionekana hivi yule shetani yamkimbia. Angekukimbia wewe na sura yako mbovu, mshirikina. Subhanallah, yani mashizi haya yamsaidia nini yule mtoto? Aina aluqul? Yani waweza kuona vitu watu wafanya washindwa, akili zao zimekwenda. Na alhamdulillah ahli sunna walivyowakemea haya mambo yampungua, lakini zamani ilikuwa watoto mitaani karibu wote huvalishwa hirizi, karibu wote kiunoni utamwona mtoto maskini amevalishwa uzi, si uzi wa aina gani, alafu yuko kichuma kidogo kunani tena. Alafu wajanja wale kuangalia wajua huyu mtu wa tauhidu, akamwambia ile alikuwa mwana tumbo kidogo, akafinywa finywa hivi, tumbo utolewa na irizi, tumbo uondolewa na nyuzi kwenye mkono ama mguu ama kiuno. Mtoto mdogo mnamjaza jaza vitu, subhanallah, mwaitakidi kuwa hivi ndio vitakavyomlinda kutokamana na shari. Hakuna shari yoyote ondoa. Aina al-uqul? Aina al-iman bi anna Allah huwa al-malik ar-razzaq al-mu'ti al-jawad? Iko wapi imani ya kuamini kuwa Allah ndiye mfalme, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayempa mja wake, ndiye mkarimu? Aina imanuhu biqawli Allah subhanahu wa ta'ala Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, ay 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayetoa riziki, anayewateremshia waja wake riziki. Iko wapi imani? Lakini a'immata ad-dhalali wa du'ata al-batili yukharribuna al-adyan wa yufsiduna al-uqul. Shida ni viongozi wa upotofu, walinganizi wa batil. Hawa ndio wanaoharibu dini na kuharibu akili za watu. Alasaf, ati wao pia hawa zaidi ni watu wa turuq sufia, ndio wanaovisha watu mairizi. Ati wao waita alwahabia dhullal, pembe ya shetani. Wewe shetani haswa, hata pembe. Wewe walingania watu katika shirki, si wewe ufanye shayatin al-ins. Wacha yule mpembe, wewe shetani haswa, yule shetani mwenyewe yule mwenye kulingania watu kwenye shirki wewe. Hawa masufi, umeona? Usione hivyo, hawa watu wa ndonga hawa hawi shekhe mpaka ajue mambo kama haya, mpaka alinganie kwa mambo kama ya kipuzi ya kishirikina. وقد قال نبينا عليه الصلاة والسلام إن أخوف ما أخاف على أمة الأئمة المضلين. Na kama uamini wewe kwa siri siri, tumuulize shekhe wote wa kisufi, vipi kuvaa hirizi, mwambie muone kama atakwambia haramu. Hakwambii haramu. Akwambia mwanzo, kwani tamima iliyokatazwa kwenye hadithi nini? Tamima maana yake wajua nini? Katika lugha tamima ntunda. Kwa hiyo Mtume salama ankataza watu kuvaa mapapayo shingoni na kuvaa maembe na kuvaa matufaha shingoni. Kuna watu wavaa matufaha shingoni. Pia akili yako mzima. Tafsiri hiyo umeitoa wapi kuwa Mtume salama alikusudia tunda? Kwani wale Waarabu walikuwa tamima wakibandika nini? Umeona jamaa shika bonge la papayo mkononi alichokopani enda nalo salama, lakini akili zao watu. Ama jamaa ameshika zabibu anzi kudunga dunga hivi akazitia shingoni kama shanga vile, uliona wapi? Qala لأنهم يورطون الناس توريطا عظيما بإدخالهم في العقائد الباطلة والتعلقات الفاسدة التي ما أنزل الله بها من سلطان. Hawa ndio wanaotia watu mashimo makubwa kweli kweli, wakawatia katika itikadi za batil, ikawa nyoyo zao zimefungamana na mambo mabovu kabisa ambayo Allah hakuteremsha hujja yoyote juu ya hayo mambo. Thumma inna hadha ar-rajul والفضل لله سبحانه وتعالى وحده بعد أن أوقفته على بعض الأدلة في هذا الباب تقبل. Sema huyu mzee akampa nasaha na fadhila yote ni yake Allah, akamlingania, akamtajia adilla, akakubali. وقال سأكون داعية لقومي في تحذيرهم من هذه الأمور الفاسدة. Ambia na mimi nitakwenda kuwalingania jamaa zangu niwatahadharishe na mambo haya mabovu. Wallahi, mtu mwenye kuitaka haki mara moja ikubali akitajua adilla. Lakini hawa jamaa zetu, kwa mfano jambo la kujenga makaburi, nani anashaka kuwa Mtume sallam amelikataza hili jambo wazi katika hadithi? Naha Nabii sallam anil binai ala alqubur. Ali bin Abi Talib ambaye Abil Hayyaj al-Asadi, ala ab'athuka ila ma ba'athani Rasul sallam alla tad'a qabran mushrifan illa sawaita. Nani hajui hizi dalili? Hawa wafuata hawajengi makaburi hao. Hizi hadithi kwani haziko wazi? Sasa nenda ukasikie, wajua hapa ikiwa hivi ya wa vile, ikiwa vile ya hii hadithi ya Mtume sallam amekataza ama hakukataza? Waulizeni. Lakini wafanya. La'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida. Kwambia hiyo ilikuwa Mayahudi na Manasara, sisi tukulaaniwa. Sasa kwa nini kuwataja Mayahudi na Manasara walaaniwa kwa lile jambo ikiwa hatutahadharishwi sisi? Nyinyi mwajenga makaburi ndani ya misikiti, mmelaaniwa mnaofanya hivyo, chungeni.
Msione ni Mayahudi wale wamelaaniwa kwa sababu nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wale wamechukulia makaburi ya mitume kuwa misikiti wakalaaniwa. Nyinyi mwachukulia makaburi ya watu ambao si mitume mkaifanya msikiti, mtafanywaje? Mtachukuliwa jambo lenu sawa? La, mwaingia kwenye laana wal iyadhu billah. Kwa mtu achunge. Hii ni mifano tunawapa namna gani aimmatu dhalal wanavyowapoteza watu, namna gani wapoteza watu, wakawafanya watu waitakidi itikadi mbovu mbovu kabisa. Mtu apatwa na shida asiyomwelekea Allah, amwelekea kiumbe. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Hao ni viumbe kama nyinyi, ni viumbe kama nyinyi. Vipi mtawapelekea ibada ya dua? Hawawezi kuwaitikia chochote, wao wenyewe wako katika mambo yao yanayoshughulisha. Kama alikuwa ni muovu tena msufi kama wewe, abudu makaburi, atandikwa huko ndani, wewe husikii tu, lakini aadhibiwa kule ndani kwa sababu alikuwa abudu makaburi, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya vile. Na ikiwa alikuwa mwema kweli, basi yuko mashughuli na mambo yake, yustarehe kule, kwa sababu ni raudha min riyadh aljanna ama ni hufra min hufari an-nar. Kwa namna zote mbili yuko na jambo linalomshughulisha kutokamana na wewe uliyekuwa juu huku, na wewe una yako Allah amekuelekeza kuyafanya, yaelekee na uyafanye na kuyatekeleza. Wallahu almusta'an. الرابع إن شاء الله تعالى ولك الحمد أنت الحق بإذن الله تعالى. Tukija kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.